Assalamu alaikum na karibuni tena katika sehemu ya pili ya kukamilisha projekti hii ya vipi tunaweza kutengeneza medali, sarafu ama kwa wengine wanaweza kuita coin yenye mtazamo wa rangi ya dhahabu. Naam, basi tukiendelea mbele bila kupoteza wakati, wacha tuanze. Nini kinachotakiwa kufanya kutoka hapa ni kutengeneza ama kucreate ama kuunda layer nyingine ambayo itakuja juu ya layer hii iliyokuwa hapa. Kwa hiyo moja kwa moja ni kubonyeza kwenye icon chini hapa, na baadaye tutakuja zetu kwenye alama hii ya layer ambayo imevikwa mask, control click, tayari tunapata mzunguko wa layer yenyewe. Kwa hiyo moja kwa moja tunakwenda kwenye select. Kwa hiyo tunakuja kwenye select na baadaye transform selection. Tutakapopata hiyo, angalia juu moja kwa moja hapa pana width and height. Tunataka tubadilishe hiyo kutoka 100% kuweka kwenye 98%. Pana alama hii ya chain, tutataka tu link baina ya height pamoja na width. Kwa hiyo tutabidi tuibonyeze na baadaye tuta type in 98%. Mabadiliko yanatokezea pande zote mbili kwenye width na kwenye height, na baadaye tuna click alama ya tick ama ya pato. Tukiweza kufanya hivyo, tuitabidi tu create ama tutengeneze layer mask nyingine hapa, kwa sababu tutataka tutie rangi ya gray. Kwa maana hiyo tutakuja moja kwa moja kwenye icon ya mask na tutabonyeza hapo kuweza kupata layer ambayo tumeivika mask, na baadaye tutataka tuijaze hii sehemu rangi ya kijivujivu. Color picker unabonyeza mara moja kwenye B hapa bila ya kubonyeza hii, hapana, moja kwa moja iache huku iliko kwenye highlight. Wewe unakuja zako kwenye B na una type in 50% ambayo mimi yangu tayari nimekwisha kuijaza. Okay, na baadaye unakuja zako hapa kwenye layer yako na unajaza ile 50% ya kijivujivu kwa kubonyeza Alt backspace kwenye keyboard yako. Tayari rangi ya kijivujivu imekwisha chukua nafasi yake. Kwa kwenda mbele haraka haraka, itabidi tufanye mabadiliko ya kuweka mapambo sasa ya zile baadhi ya mambo yanayoonyesha kama hii imekalia kisarafu sarafu. Ili kuweza kufanya hivyo, moja kwa moja tuta double click thumbnail hii, tutakuja na layer style. Kwenye layer style tutaangukia moja kwa moja kwenye bevel and emboss. Hakikisha style iko kwenye inner bevel, technique ni smooth. Nini tunataka tufanye ni kuhakikisha kwamba mabadiliko yetu yatakuwa yanakwenda down. Depth yake ni 52%, hali kadhalika kwenye size ni 90%. Baadaye tunakuja kwenye highlight ambayo ni 50% na opacity hakikisha ni 60%. Shaweza kufanya hivyo, tutakuja kwenye contour. Kwenye contour hakikisha unacho kitu unabonyeza hapa kushusha hii, na utabonyeza curve shallow, range ni 50%, na baadaye tutashuka kwenye drop shadow. Drop shadow tuhakikishe kwamba blending mode ni multiply. Opacity ya blending mode nategemea sana, tunaweza tukaifanya 75 is not bad. Global light, size and distance zote mbili ziwe 8 8, na baadaye kwenye noise tunafanya 25%, na kwenye contour tunaweza tukafanya curve shallow vile vile. Na Nafikiria hapo tutakuwa tupo okay, na baadaye moja kwa moja tunabonyeza oh, tutabonyeza okay. Moja kwa moja tutahitaji tuzitie hizi layer mbili katika folder moja. Kwa hiyo highlight top one, click shift on the bottom, highlight ya juu alafu click ya chini yake, na baadaye itie kwenye folder. Folder, tafuta jina utakalolipenda uandike. Mimi nitaandika medali, wewe utachagua lile ambalo unahisi linakusuti wewe. Tukitoka hapo, tutataka sasa tutie rangi humu ndani humu ya hii sarafu yenyewe. Kwa kufanya hivyo basi, tutakuja chini moja kwa moja kwenye adjustment layer, tutabonyeza na tutakwenda kwenye color balance. Hakikisha kwamba kwenye color balance una tick alama hii ya kuclip, clipping mask, kwamba chochote utakachokifanya, mabadiliko yote ambayo utakayofanya yasiathiri background, bali yaathiri hiyo medali yenyewe tu hapa. Kwa hiyo tutabonyeza hapo na baadaye tutatia thamani zetu katika kitu hichi dialog property ya hii coin. Sasa kwa kufanya hivyo, bonyeza shadow. Kwenye shadow cyan color tutaweka moja kwa moja 20 na baadaye tutashuka kwenye yellow. Kwa wale wanaopenda kutumia keyboard, una double tab twice utapata. Kwa hiyo hapa tutaweka minus 61, tutafungua mid tones. Kwenye mid tones, kwenye cyan tutaweka 74%, kwenye magenta tutaweka 25% na kwenye yellow tutaweka minus 82, na baadaye tutakwenda kwenye highlights. Kwenye highlights cyan tutaweka 26, yellow 25 na chini kabisa kwenye oh, well, sorry, magenta 25 na kwenye yellow tutaweka minus 40. Nafikiria hapo tupo pamoja. Maana ya kusema kwamba tu clip hii, kama hatukuja clip, mabadiliko hayo tuliyoyafanya yote yataingia hapo. Sasa kutakuwa kidogo mazonge, kwa hiyo tunarejesha vile vile clip, na sasa tuko katika hatua ile ya kuichukua ile picha tuliyotengeneza mapema na kuileta hapo ilipo. Naam, basi tutakwenda moja kwa moja mpaka kwenye picha ambayo ile tuliotengeneza mapema. Na kama hupo kwenye move tool, shortcut ni V, lakini kama uko kwenye move tool moja kwa moja ni kuichukua image yetu ile na kuileta kuiachia moja kwa moja hapa. Hakikisha kwamba umo ndani ya lile folder la medali na uliclick kabla ya kuhamisha thumbnail hii hapa. Mara tukishafika hapo, nini tunataka tufanye sasa? Madhali picha iko hapo, ni kuja kwenye layer mask hii hapa na kubonyeza command press. Tayari utakuja kuiona ile shape ya mduara ipo tayari. Moja kwa moja tutakwenda zetu kwenye select, alafu transform selection, width ni 100% na height ni 100%. Tutabonyeza chain icon na baadaye tutabadilisha kufanya 96%, type in 96%, na huku itakuwa imebadilika hali kadhalika kutokana na kwamba tumebonyeza linki hii ya mnyororo. Utakubali matokeo kwa kubonyeza alama ya pato ama tick, na baadaye utakuja kwenye picha yako hapa juu ile yenye picha na utabonyeza icon ya add layer mask ambayo ni hiyo. Sasa ili tuweze kuitengeneza picha yetu tuiweke katikati, tuitabidi tuondoshe chain hii iliyokuwapo, na baadaye tunabonyeza Control T kuweza kuiweka kati hii. Oh, sorry, na nilikuwa baada ya kubonyeza ilikuwa natakiwa nibonyeze picha yenyewe na sio layer mask. Kwa hiyo Control Z na kuja zangu kwenye layer mask yenyewe, Control Z, alafu nakuja kwenye layer mask hii nabonyeza Control T, na baadaye naangalia katikati kuko wapi, ime snap. Ikiwa picha nahisi kwamba iko ndogo zaidi, tunaweza tukaikuza kuifanya ikawa kubwa kwa kubonyeza Shift Alt na tunapeleka mpaka kima ambacho tunachokitaka, na tunatafuta katikati wapi palipo. Ikiwa bado tunahisi kwamba ni ndogo, tunaweza kuikuza kwa kutumia methali ile ile ya Control, I mean, Shift Alt. Kwangu mimi nahisi kwamba ipo sawa sawa, lakini kama kwako wewe bado ni ndogo ama bado hujaridhika nayo, unaweza ukarejea kwenye hatua hizo hizo. Unabonyeza Shift Alt kuvuta, lakini kama unataka kucontrol hakikisha kwamba unaizuia isije ikaleta maharibiko kwa kubonyeza Control T, na unakuja juu tena unabonyeza Shift Alt na unaikuza kwa mujibu wa vile ambavyo utahisi wewe mwenyewe imekuridhisha. Hapa ni katikati, kwa hiyo kwangu mimi ni okay. Double click kukubali matokeo. Na nini tunafanya sasa? Itabidi tuibadilishe filter moja kwa moja. Tunakwenda zetu kwenye filter, filter gallery, na tunaweka size 33 ili kuiona picha yenyewe, na tunafunga texture, tunafungua folder la sketch, tutakwenda kwenye base relief, details 15. Kwa mimi ni okay, 15 ni kubwa sana, wacha tufanye hata 11. Smooth moja itakuwa okay, na baadaye tunakwenda kwenye light top left. Once you are happy, unaweza ukacheza na namba kwa mujibu wa mwenyewe zitakavyokuridhisha. Unakwenda okay. Inaonyesha kwamba haiko sawa sawa kutokana na rangi zilivyo. Si nzuri sana, lakini si haijakuwa tatizo kutokana kwamba tulipofanya marekebisho kule awali sikuweka katika contrast ambazo zilizokuwa zinatakiwa, lakini hiyo haijakuwa tabu kwa sababu kurejea tena kule kuweka sawa itachukua muda mwingine mrefu. Sasa nini tutakachokifanya ni hapa hapa ilipo hii kuifanyia marekebisho ya brightness na contrast. Kuhusu brightness and contrast, moja kwa moja njoo kwenye alama hii ya layer adjustment, baadaye bonyeza hapo mara moja, na moja kwa moja itakwenda kwenye kitu kinachoitwa brightness and contrast ambacho mimi nilikuwa nimekishakiweka hapo mapema ndani ya folder hili hili la medali, na baadaye kama kawaida kwenye picha hii tuta clip kuonyesha kwamba tunataka effect itokezee hapa hapa tu kwenye picha ile ambayo tumeifanyia marekebisho. Kwa hiyo tuna use legacy na baadaye tunapunguza brightness kwa sababu ilikuwa ni too bright, na hali kadhalika tunaweza tukaongeza contrast hapo kuliko kuipunguza. Ikipunguza tunakuwa tunaipa effect ile coin yenyewe. Kwa hiyo hapo itakuwa ni okay kwa muono wangu, na baadaye kama tumeridhika tutafikia hapo. Kitu kitakachokuwa kinachotakiwa sasa ni suala zima la kuweka maandishi. Katika kuweka maandishi tutakuja kwenye ellipse tool na baadaye tutakuja katikati na tutabonyeza shift and control, oops, sorry, shift and alt, ama ni shift tu peke yake itakuwa ni bora zaidi kuliko vingine vyovyote. Na tutapeleka juu kuhakikisha kwamba tunapata ule mzunguko ambao tunautaka, lakini precisely, kwa uhakika ukibonyeza shift and alt itakuwa ni nzuri zaidi. Hakikisha kwamba unabakisha nafasi juu ya kuweza kuandika. Hapo kwangu mimi ni okay. Na tunachokifanya sasa ni kuchukua typing tool. Hakikisha unakuja kuweka pale unapotaka kuandika na alama inabadilika ya kuandika kutoka hii kuja hii, yani hiyo inaonyesha kwamba unaandika ndani ya huo mzunguko. Hapa utakuwa unaandika juu kwenye kawaida. Kwa hiyo tutabonyeza hapo mara moja, na baadaye tutafuta fonts ambayo itakayokuwa inaleta mvuto zaidi. Mimi nitatumia Adonis font na baadaye nitaandika tu kama kawaida Hassan Khamis. Oops. Ama kutaka tuzungushe uzuri, naweza tukasema, tunaweza tukaandika Hassan Musa Khamis. Badilisha rangi, najua rangi haivutii, kwa hiyo tutaweka black, na baadaye nini tutataka kufanya, tutapunguza urefu kwa sababu iko juu, tutaweka 100%, na baadaye tutapunguza ukubwa wa font zenyewe. Na tukitaka kutanua tutakwenda kwenye horizontal scale na kuifanya kidogo maandishi yawe yametanuka. Kama uko happy, bonyeza alama ya pato juu. Tukimaliza hapo, tutataka na huku chini tuandike chochote. Kwa hiyo ili kuweza kupata tena shape hii ya kuweza kuandikia, inabidi lazima tuje kwenye path, alafu tuje kwenye work path, baadaye tunarejea huku huku na tunaandika hapa 2016. Kama kawaida highlight, na hii imekaa kinyume nyume kama nilivyoiona ile ya mwanzo. Sasa nini cha kufanya hapa? Tutataka tui minus hii, tuseme minus 10. No. No.
Haiko kinyume nyume, ama tuitoe hivi kuipeleka hivi, no, iko sawa sawa, macho tu yananighilibu. Tukishaweza kufanya hivyo, tunakubali mabadiliko na baadaye hii text ama hizi text mbili tutaziweka kwenye folder nyingine, nalo tutaliita text. Moja kwa moja kuleta effective effect ambayo kwamba itakuwa inapendeza zaidi. Kwenye fill tutaweka moja kwa moja 0% na baadaye tutakwenda effects. Kwenye effect hapo tutaita blending options. Kwenye blending options tutaweka bevel and embossed, reset to the default, na tutaangalia size ambayo ile tunaitaka hadi 10, soften na style tuweke technique, I mean tuweke chisel hard. There we go. Na baadaye tutakwenda kwenye drop, na kwenye drop tutashusha tuweke size 8, sio mbaya, lakini 1 will be okay, 4 will be okay, opacity 100, ama tunaweza tukashusha opacity tukaweka 30, normal, tuka multiply, na baadaye tunasema okay. Mategemeo yangu itakuwa umefahamu hadi hapo. Ukitaka kubadilisha background ni rahisi, control new, na baadaye unasema pana, acha tubadilishe background. Tutakuja na background ambayo kwamba ije na mvuto mwingine. Gradient tool, tutakopa rangi kwa kutumia eyedrop hii, na baadaye tutakuja tena kwenye gradient tool, na hapa tutaweka transparent and white. So kuja katikati unapitiza mpaka juu hapo, baadaye unaiachia. Ama kama hiyo kupenda, tutatoka upande mwingine kuelekea upande mwingine mpaka mwisho, na nafikiria hadi hapo itakuwa kwamba tumefahamiana na itakuwa imependeza. Tunachotakiwa kufanya kuiflat image. There we go. Wacha tuinawirishe kidogo kwa kuipatia mvuto wa aina nyingine. Huyu ni Hassan Musa kutoka Photoshop. Asanteni.